Hello my lovely people, hello everyone. Hope kila mtu ako poa. Thank you so much for those who are subscribing to my YouTube channel. Continue subscribing to my YouTube channel. If you are returning subscriber, feel much welcome. I love you so much. Lakini sasa guys, mambo imechemka. Mambo imechemka every day, every day, every day. Najaribu kusema nini wakati nasema mambo inachemka? Carol amekuwa mwenda wazimu kabisa. Carol saa hii ni suruali anatoa anavaa kwa kichwa. Ndio ujue hata ukiona mtu sometimes akilia, si ati analia juu ana feel. Ni ile inaitangwa hippopotamus tears. Najaribu kusema hivi sababu niliona anti ya mfalme akijifanya hakuna kitu anajua. Hata wakati ile mauchawi ilikuwa inachimbuliwa, alikuwa anajifanya hakuna kitu anajua, hadi anashangaa ni nani alichimbia hapo. Akisikia mfalme ako na wanawake watatu anashtuka, na hiyo yote ni kazi yake. Saa hii Carol amekuwa mwenda wazimu, anaona tu watu wakimrape, na nimekuja nimesema to the spiritual war. Unaona venye huyo msichana venye anakimbia akisema oh wananirape, akipiga nduru akisema hawa wananirape, hawa wananirape. To the spiritual war, to the spiritual world, huyo msichana ni lazima yukuwe ana feel kuna watu wanalala na yeye. Hapo tukubaliane, kama mjuangi the spiritual world venye inakuanga, ni kama ana feel that kuna watu wanamrape. To the spiritual world anawaona, anasikia akirapiwa. So kitu ya kwanza, Carol hata kama atapona, hata kama atarudi into a normal sense, anafaa afanyiwe deliverance. Asinyamaze tu hivyo, asiende akingwe na huyo daktari, ati then aseme sasa ni hivyo. Huyo msichana anafaa aende afanywe deliverance. Sababu kulala na mtu in the spiritual world it is very bad. Hiyo kitu inaishingi kukusumbua, kukusumbua, kukusumbua. So for me that is according to my thinking na kulingana na venye anasema oh, watu hao wananirape, oh nini nini. Alafu venye anakaa akisema hizo vitu zirudishwe, hizo vitu zirudishwe zote. Kunaonekana kuna kitu kama haijarudishwa haezi kuwa sawa. Sababu unaangalia hata daktari akienda pale anaogopa, sababu anasema hii ni kitu ngumu sana. So ni lazima hata yeye atafute nguvu zingine extra. Na mkumbuke Tashi mahali huko, hata wewe hauko safe. Unafaa uombe na ukuwe very much strict. Sababu kulisemekana daktari asipoharakisha hizo vitu zinafaa ziaffect kila mtu mwenye katikati yao mabibi watatu, kila mtu mwenye alilala na mfalme zinafaa zimuaffect, sababu ni kitu amerushiwa. Daktari alisema kunaonekana ikitoka kwa Carol inafaa kuruka kwa Tashi. Sijui kama mulisikiza hivyo vizuri. So Tashi, wherever you are, na kama utakutana na hii video, hebu ingia fasting, maombi. Ndio hiyo kitu ikikukuta, ikute wewe ni mtu strong, ni mtu amekingwa na maombi, ni mtu amekingwa na damu ya Yesu. Tuliambiwa waganga wote, waganga wako na hadi those anointing oil. Waganga wako na everything. Chenye tu mganga hana ni damu ya Yesu. The blood of Jesus. Hiyo tu ni ile kitu yenye wana lack. So ukijizingira na the blood of Jesus, hizo vitu zidhani zitakushika. Hii kitu ni very tough. Carol sahii ukimwangalia ameanza kuturn kukua nyoka. Ukiangalia ngozi yake, wenye wako karibu anasema imeturn ya nyoka kabisa. That means amerushiwa spirit iko baharini. Sijui kama mnaelewa. Si ati amerushiwa kukua nyoka, amerushiwa spirit yenye imetolewa baharini. Na ile spirit ina deal na spirit ya nyoka. That why ngozi yake inaturn kukua nyoka. My friend, hii kitu ni ngumu na ndio maana haki ya Mungu tukiangalia mapenzi, Mapenzi inaweza ikakuelekeza pabaya. Mapenzi inaweza ikakufanya ukakuwa chizi. Sababu huyu msichana amekuwa tu chizi sababu alipenda, sababu alijiunganisha na mtu kwa njia ya kupenda. Although hata mfalme anaonekana ana feel.
Ana feel sababu hata mfalme by the way ni innocent. By the way, hizi vitu ni kurushiwa, hata yeye hakuwa anajielewa. Ni vitu hata yeye hakuwa anajielewa. And so naweza sema hata yeye anafaa sasa akuwe so much keen, ajitoanishe kabisa na the so called aunt. And I think hii story imeweza kutufunza that mtu wako wa karibu, yule mtu mwenye ni wa karibu kabisa, the shoulder, ile shoulder yenye unalilianga ndio inakumalizanga. Mahali unaendanga kukua ati uko na shida, unaona tu hapo tu ndipo naweza enda, huyo ndiye atakumaliza. Sababu ukikuja kuangalia, huyu ni mtu amelea huyu jamaa, huyu ni mtu mwenye amelea huyu mtoto, ile hali mnasikia andi kuua wazazi ni yeye aliua. That means hii madhabahu ya kishetani alianza mapema, lakini watu wa familia wako wanajua. Je, mi najiuliza, na sababu imechimbuka, na sababu mfalme amejua, itafanyika nini? Ni nini watamfanya? Ni nini huyo anti yake atamfanya? Na sababu niko sure mfalme ataenda kupata mali ya wazazi wake, ni nini kitafanyika? Those are the questions zenye watu wanafaa kukuwa wanajiuliza. Hiyo ndio ile maswali mfalme unafaa kukuwa unajiuliza. Ati sababu utasaidika upate hii mali, utasurvive ama utafanya nini ama utaishi wapi? Hiyo ni ile maswali yenye unafaa kukuwa ukijiuliza. So Tashi and akina Shasha, mnafaa mkuwe so much careful, sababu kunasemekana hiyo spirit iko kwa Karo, isipokingwa vizuri, isipoangaliwa vizuri na huyo daktari, inaweza kuja kuwarukia kila mtu, kila mtu, kila mtu, na inaonekana ni a very strong spirit. Spirit na ni kama imetibiwa kuwa hata wazazi wake wasikaribia hapo, sababu unaona wazazi wake wamekataa kabisa, imeshindikana kabisa, hawawezi karibia hapo. So mwenye ameitengeneza ametengeneza Karo asisaidiwe na wazazi wake. Sababu mzazi wako hata kama anakaa aje, hata kama alikutusi, akusikie ukiwa katika hali fulani, huyo mzazi atakimbia hapo, huyo mzazi atakuja hapo. So guys, hii kitu ni kitu inaonekana imetengenezwa na ikatengenezwa mpaka Karo wazazi wake ama watu wao wasimkaribie, which is very dangerous. Lakini sasa chenye tutafanya ni kumwombea tu Mungu, Mungu amrudishe normal, sababu hizi vitu mi kwanza vitu zenye zimehusikana na hizo mambo I fear so much guys. Hey, mi ni mwoga ikifika hapo, hata kama mi ni muombaji bwana, vitu zingine mm-mm. So Karo, wherever you are, let God intervene, let the blood of Jesus surround you, sababu ulipenda tu lakini hukuwa unajua. And Karo ndiye alikuwa muhumble hapo sana. She was so humble by the way. Kumbe ni vitu alikuwa amerushiwa za kumnyamazisha ama ni nini, mi hata sielewi. Tashi mahali huko, sijui kama unajiangalilia zenye umekutana nazo ukitoka Canada. Hey, my friend, acha Mungu tu awasaidie na awapiganie. Tunawapenda sana, tunawaombea sana. Let you be surrounded by the blood of Jesus. That is only what we can say. Uganga haina nguvu hata kidogo. Thank you so much guys. Thank you for watching my videos. Thank you for subscribing. Continue subscribing. Let us go to 1000 guys. Tufikishe 1000. Tufikishe 1000 and I will really appreciate. Thank you so much guys. Nawapenda zaidi. Nawapenda sana watu wangu. I love you so much.